Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania, huu hapa ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo tumeendelea kukuletea na ambayo tunaendelea kukufahamisha we mwana familia wa HNT Media ambaye umetenga muda wako kuzitazama taarifa za kimichezo hizi ambazo tunakuletea kila siku, na hapa tunakuletea moja kati ya taarifa kubwa ambayo imetufikia hivi punde juu ya head coach wa klabu ya Simba na meneja mkuu wa timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Dimitar Pantev ambaye tayari ameshakwisha kufungashiwa vilago katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kwa kutotimiza vyema majukumu yake na kutowaridhisha mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans. Alisikika shabiki mmoja wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba alisikika akimlaumu head coach na kushindwa kutimiza majukumu yake na kuomba aondoshwe katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, lakini dua zake zimeweza kusikiwa. Kutokana na taarifa ambayo tumeipata kutoka katika mitandao ya kijamii hasa katika ukurasa wao official kabisa wa Simba. Taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kusitisha mkataba wa meneja mkuu Dimitar Pantev pamoja na wasaidizi wake wawili. Kwa sasa kikosi kitabaki chini ya Suleiman Matola wakati mchakato wa kutafuta kocha mwingine unaendelea. Imetolewa na bodi ya ukurugenzi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Disemba 2, 2025. Taarifa kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi ambayo inaelezea juu ya kuachana na meneja wao Dimitar Pantev ambaye alikuwa ni meneja na kocha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuendelee kufuatilia taarifa hii na tutegemee ni kocha gani mwingine ambaye atakuja kuwa mbadala wa Wekundu wa Msimbazi Simba, mbadala wa kocha Dimitar Pantev pale kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi nikusihi kwamba endelea kubaki nasi hapa, tunafuatilia taarifa zote kutoka kwa watu wa karibu kabisa na uongozi wa klabu ya Simba, na very soon tutakuletea majina ambayo tayari yameshakwisha kuwekwa mezani kwa ajili ya kupendekezwa kwamba ni nani atakuwa head coach wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi mpya ambaye atatajwa. Lakini kwa sasa taarifa kubwa mtandaoni ni hiyo, kuondoshwa kwa kocha na meneja wa Wekundu wa Msimbazi Simba Dimitar Pantev ambaye alitokea katika klabu moja huko Malawi ambayo Simba Sports Club alikutana nayo katika hatua ya pili ya kombe la mabingwa barani Afrika na kufuzu hatua ya makundi. Hapo ndipo walipomchukua wakiachana na kocha wao ambaye alitimkia huko Morocco.